Yaliyomo ya kifo cha Yesu Kristo. Yaliyomo ya kifo cha Yesu Kristo. Katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza tutaanzia hapo. Tunamaanisha tu kifo cha Yesu kina nini ndani yake. Kama vile umeletewa box la zawadi, alafu unaanza kushangilia. Lakini kabla hujashangilia sana ni vizuri ukalifungua ujue yaliyomo. Ukishalifungua utagundua kwamba kumbe ulikuwa unashangilia kidogo kuliko zawadi iliyomo, au kumbe ulikuwa unashangilia sana kuliko zawadi, au pengine ilitakiwa usishangilie, au pengine huwezi kujua mpaka kwanza ufungue uangalie yaliyomo. Wagalatia 3 mstari wa kwanza, Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kuna kutokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. Basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, yafanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kuna kutokana na imani? Haleluya. Yeah, anyway, tukio kubwa zaidi kwa kutokea duniani hapa, dunia inafikiri ni tukio la kuzaliwa kwa Yesu, dunia inavyofikiri. Na ndio maana tarehe zinahesabiwa kutoka kuzaliwa kwa Yesu kuja huku au kurudi nyuma. Sawa? Ya, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hilo sio tukio kubwa zaidi Yesu kufanya. Amen. Tukio kubwa zaidi halijulikani na ulimwengu kwa sababu ni limejificha kiroho. Ni watu wa rohoni tu ndio wanaweza kulielewa. Angalia Isaya sura ya 53 kwanza bwana. Utahitaji kuwe mtu wa rohoni uweze kulielewa tukio kubwa zaidi. Yeah. Isaya 53 anzia mstari wa kwanza. Anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye simulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, amepigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Okay. Sasa anasema ni nani atakaye simulia habari hii? Anaongelea habari za kufa kwa Yesu Kristo. Ene dunia inafikiri kuzaliwa kwa Yesu ndio tukio kubwa, lakini sio. Kufa kwa Yesu ndio. Amen. Ya, lakini Isaya anasema ni nani atakayesimulia, kwa sababu ulimwengu hauwezi kuelewa ili tukio kiundani, lipo kiroho. Ni cha ajabu kwamba hata hawa watumishi wanaotakiwa kuhubiri Injili pia hili tukio usishangae hawalihubiri, litahubiriwa labda Pasaka mpaka Pasaka tena, kwa Kwa sababu hawajui nini kilichomo ndani ya lile tukio. Amen. Utasikia tu habari za Yesu kumfufua Lazaro. Utasikia habari za Yesu kutembea juu ya maji, zinahubiriwa sana. Utasikia habari za Yesu kutoa mikate, zinahubiriwa sana. Utasikia habari za Yesu kutoa mapepo na kutoa magonjwa. Ni sawa, ni za muhimu, lakini hazifikii umuhimu wake kama swala la Yesu kufa yeye mwenyewe. Unapohubiri habari za kufufuka kwa Lazaro, ukumbuke Lazaro huyo alikufa tena, kwa haina hata maana kwa kwetu sisi leo. Haleluya. Yeah. Unapohubiri habari za Yesu kuwalisha watu mikate, njaa iliwapata tena. Na yeye mwenyewe akawaambia kabisa, msikitendee kazi chakula kinachoharibika, kunako chakula kisichoharibika. Ambapo alikuwa anazungumza mwili na damu, manake afya tu. Iko ndo chakula muhimu zaidi. Haleluya. So watu hawajaelewa, na kwa sababu wameliacha hili boksi linaloitwa yaliyomo ya kifo cha Yesu, hawanufaiki nalo. Amen. Wanaenda kunufaika na Yesu kumfufua Lazaro. Sasa content yaliyomo ndani ya Yesu kumfufua Lazaro hayafikii yaliyomo katika box hili linaloitwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Yaliyomo katika Yesu kutembea juu ya maji ni makubwa, sitaki kuyapunguza, lakini hayafikii level ya yaliyomo ndani ya nini? Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Au yaliyomo katika kuzaliwa kwa Yesu, japo yanatukuzwa sana, lakini hayafikii yaliyomo katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa sababu kimsingi Yesu alizaliwa ili afe. Si unaelewa hicho? Alizaliwa ili afanyaje? Ili afe. Nikutana na mtu mmoja wa dini nyingine ile, hakunifahamu, kwa hiyo akaanza kunishuhudia upande ule kwamba na mimi ni muamini mtume. Mimi nikajidai sielewi chochote kile duniani hapa, ili nisikilize upande ule wana mtazamo gani, sielewi mimi. So nilipokaa pale akaanza kunieleza, nikataka tu niende moja kwa moja kwamba Yesu anamfahamu je. Nikasema unamfahamu, kuna jamaa mmoja anasema yeye ni maji, ni njia, kweli na uzima. Akasema ha, huyo anaitwa Nabii Isa. Akasema he, kwani ikoje? Akaanza kuniambia kwamba yule bwana, yule bwana alikuwa hatari. Yule bwana alikuwa anafanya miujiza. Yule bwana alikuwa anafufua wafu. Yule bwana alikuwa anachukua udongo anatengeneza vimdoli, anapuliza vinakuwa hai, ndege vinaruka juu. Hakuna nabii aliwahi kutumiwa na Mungu kwa miujiza kama yule. Usiniambie. Sema, wewe, hii Biblia imechakachua, kuna vingine haijaandika. Yule bwana alikuwa ni hatari. Usifanye mchezo. Akanambia ila kuna sehemu moja ambapo wamedanganywa watu. Wanaambiwa alikufa. Yule bwana hakufa. Alipaa mbinguni hivyo hivyo mzima mzima. Umeelewa? Sasa anyway, nikataka kujua kwa nini hakufa sasa. Wanidanganya kwamba alikufa, yani haelewi. Anyway, nachotaka nikuonyeshe pale ni kwamba wanakubali Yesu kutembea juu ya maji kwa sababu content ile yaliyomo ya kutembea juu ya maji sio makubwa sana, hayawazuru. Umeelewa? Wanakubali Yesu kumfufua Lazaro. Kwa nini? Kwa sababu Yesu kumfufua Lazaro ni tukio kubwa, lakini halina ukubwa ule sana. Kwa hiyo wanakubaliana nalo, lakini hawakubali Yesu kufa. Hata nikataka kujua nini kinawawasha kwenye Yesu kufa. Kwa nini mnakubali Yesu kumfufua Lazaro kwa siku 4? Jambo kubwa kabisa. Na Yesu kufa na kufuka ni kwa siku ngapi? 3. Lakini mnagoma. Kinawasumbua nini? Nikataka kujua kuna ili box linaloitwa kufa na kufuka kwa nani? Kwa Yesu, limebeba vitu gani? Haleluya. So Isaya anasema kwamba ni nani atakayesimulia habari za huyu Bwana kufa na kufuka? Ni nani atakayesimulia habari za mateso yake? Alikuwa na wasiwasi kwamba mapasta wa leo watakataa kusimulia, wataona kama hazina misisimko. Sijui kama wewe kanisani kwenu huwa wanahubiriwa habari za Yesu kufa na kufuka mara ngapi kwa mwaka. Haleluya. Lakini ndicho mashaka ya Isaya yalikuwa hivyo kwamba habari zake huyu ni nani atakayezisimulia? Isaya anasema nimeona matukio mengi, lakini hili tukio nina wasiwasi kama wahubiri watalihubiri, kama watalifundisha inavyotakiwa.
Habari za huyu Bwana kufa. Haleluya. So kunako nini hasa kwenye kifo cha Yesu kiasi kwamba Isaya ana wasiwasi watu wasio na ufahamu wa kiroho watapuuza, mpaka anaandika. Lakini pia kuna nini katika kifo cha Yesu Kristo mpaka wajamaa wale na mtume wanakataa kwamba no, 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 hakufa kabisa, alipaa tu. Kwa nini wanakubali kazi zake zingine na hili wanalikataa? Lina nini ndani yake? Haleluya. Lakini kwa nini hata shetani anazidi kuwafumba macho wahubiri wasilihubiri hili tukio, wahubiri matukio mengine? Ili liko na nini? Limebeba nini? Kwa hiyo mimi na wewe nataka twende sasa tukalifungue hili box ambalo shetani hataki ulijue. Amen. Ambalo mtume pia alijitahidi usifanyeje? Usilijue. Amen. Ambalo Isaya pia alikuwa na wasiwasi kama wahubiri wengine wataweza kujua siri kubwa iliyoko katika hili tukio linaitwa kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Haleluya. So, tunaenda moja kwa moja, tuko pale Wagalatia sura ya 3 sasa. Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyefanyaje? Aliyewaloga. Haleluya. Aliyefanyaje? Aliyewaloga. Kuloga huku, sikiliza vizuri, hawakulogwa wasiwe na pesa, kwa sababu hiyo shetani anaona ni ndogo sana. Sio, unanielewa? Paulo anasema, kwa nini mmelogwa? Lakini hawajalogwa ili wawe wagonjwa, hapana. Shetani anaona kwamba nikikuloga uwe mgonjwa ni sawa, lakini bado. Haleluya. Anasema ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi kwenu kuwa amesulubiwa. So umeelewa? Umeona walipologwa? Yesu aliwekwa wazi kuwa amefanyaje? Amesulubiwa. Kwa maneno mengine, walilogwa wasilitambue au walipotezee au walipunguzie umuhimu tukio la kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sijui kama wewe na wasiwasi, na wewe umeshalogwa hilo eneo au ulipona. Unaelewa umuhimu wa hili tukio? Wewe unatafakari mara ngapi kwa wiki? Anyway, basi tufanye kwa mwezi. Au anyway, basi tufanye kwa mwaka. Kama huwa unalikumbuka Pasaka mpaka Pasaka, na wewe umefanyaje? Umelogwa vile vile. Sawa? Ili usielewe yaliyomo ya hili tukio. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Shetani alikuwa tayari au wachawi walikuwa tayari waliache kanisa litende miujiza. Lifanye nini? Litende miujiza, lakini sio ulielewe habari za kufa kwa nani. Kuna nini hapo? Hili kanisa lilikuwa linatenda miujiza, lakini kufa kwa Yesu hawaelewi. Kinamsumbua nini hichi kifo cha Yesu jamani? Huyu shetani kinampa shida gani? Yaani hivi shetani yupo tayari uwe na afya, lakini usielewe habari za kufa kwa Yesu. Shetani yupo tayari uwe na hela mpaka ununue ndege, lakini habari za kufa kwa Yesu usielewe. Maajabu haya. Haleluya. Nini? Maajabu. Maajabu sana. Anyway, let's go. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Nini kinamsumbua shetani habari za kufa kwa Yesu? Follow me. Let the power of the Holy Ghost. Tayari? Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Okay, sasa mshahara wa dhambi. Sisi wote hapa tulikuwa chini ya dhambi. Amen. Sisi wote. Kwa sababu Adamu wakati anatenda dhambi alikuwa hana mtoto hata mmoja. Kwa hiyo alikuja kuzaa wote tayari kwenye dhambi. Amen. Wote tukawa tuko chini ya anguko la dhambi. Lakini ile dhambi ikawa inadai. Wengine wao wanahisi kwamba eti ni shetani anadai. Sio. Mungu hakumlipa shetani. No. Mungu alijilipa mwenyewe. Kwa sababu aliyeweka ile sheria ni nani? Ni Mungu, sio shetani. Sio, umeelewa vizuri? Wengine wanasema tunayalipa mapepo damu ya Yesu. Unaongea vitu gani?
Damu ya Yesu Mungu hakuyalipa mapepo, alijilipa mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu aliyeweka ile sheria sio shetani. Sawa? Yeah, sheria inapowekwa na Jamhuri ya Muungano, ukikosea umemkosea nani? Jamhuri. Hujamkosea jirani yako. Na faini unapigwa na jamhuri. Si umeelewa? Ehe, ene tuache hayo. Kwa hiyo mshahara wa dhambi sasa ni mauti. Sikiliza. Ili Yesu afanikiwe kukukomboa wewe kutoka kwenye dhambi. Naposema dhambi na matokeo yake pia yaongeze hapo. Dhambi ilileta matokeo kama kifo, dhambi ilileta matokeo kama magonjwa, dhambi ilileta matokeo kama laana na njaa na umaskini, mapepo, yote weka humo kwenye furushi linaitwa nini? Dhambi. Haleluya. Lakini sasa mshahara wa dhambi ni mauti. Ili Yesu aweze kufanya ukombozi wa lile neno dhambi, sio swala la yeye kutembea juu ya maji. Haujaelewa. Ili Yesu aweze kukukomboa katika neno dhambi, sio swala la yeye kufufua Lazaro, kwa sababu mshahara wa dhambi sio kufufuka kwa Lazaro. Umeelewa? Ili Yesu aweze kukukomboa kutoka kwenye neno dhambi, ilikuwa sio swala la yeye kuleta mikate, kwa sababu dhambi ilikuwa haidai mikate. Dhambi ilikuwa inadai mauti tu. Haleluya. Kwa hiyo ili Yesu aweze kukutoa wewe katika mateso ya dhambi, lilikuwa jibu ni hili moja, anatakiwa afe. Kwa hiyo kimsingi Yesu harakati zake zote duniani zilikuwa ni maandalizi ya yeye kufa. Haleluya. Sababu kwa nini Yesu alizaliwa, ukiulizwa kesho sema alizaliwa ili afe, utakuwa umejibu sahihi kibiblia. Lakini wajinga watasema haupo sahihi, watasema alizaliwa ili aponye wagonjwa. No. Sikiza nikwambie, kama Yesu asingeponya mgonjwa hata huyu mmoja, asingefufua maiti, angezaliwa tu pale afa akaenda akafa. Injili ingehubiriwa na watu wangeokoka na watu wangejazwa roho na wagonjwa wangepona. Umeelewa? Haujaelewa. Kama Yesu asingelikufa, kwa maneno mengine, sawa, basi hii injili unayoiona leo inahubiriwa isingalikuwepo. Labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho pengine haujui, kama nikuelekeze, kwamba miujiza aliyefanya sio Yesu peke yake. Na mpaka leo miujiza sio Yesu peke yake anayefanya. Sio miujiza yote inafanyika kwa jina la Yesu. Sijui unaelewa hilo. Fuatilia hapa mjini kuna manabii kibao. Fuatilia, hawatasema jina la Yesu hata siku hii. Lakini uliza kama hapana ishara na maajabu. Vipo vya kutosha. Umenielewa? Kwa sababu ishara na maajabu haviwezi kumkomboa mwanadamu. Haleluya. Ukienda huku Mashariki ya Kati, kuna dini moja inatibu kwa kutumia ubongo wako mwenyewe. Anza kusema, anza kusema nimepona, anza kusema nimepona. Kuna namna fulani wanakukilisha yale maneno mpaka watu wanafanya hivi, wanapona. Lakini hiyo haifanyi tukienda pale tushinde cha kuhubiri, tunaambia Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya nini? Pale tukifika sasa hatuongelee habari za kuponya wagonjwa kwa sababu sio kitu cha ajabu. You understand? Hallelujah. Anyway, so yaliyomo ya kifo cha Yesu Kristo ni hivi. Kifo cha Yesu Kristo kilibeba dhambi za mwanadamu. Haleluya. Kifo cha Yesu Kristo kilibeba pia matokeo ya dhambi za mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo tufanye hili begi linaitwa kifo cha Yesu. Amen. Uko nalo kila siku lakini unapata shida kwa sababu hujui hili begi lina kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Isaya anasema wewe mjinga wewe, laiti ungeliangalia hilo begi ulilolibeba. Lakini kwa sababu na wewe hujui, ndio kwanza ulipofika nyumbani kwako ukalitia huko. Haleluya. Huna shida nalo, uko busy na mambo mengine tu. Amen. Kuna mtu mmoja alipatikana amekufa kwa sababu baada ya siku kadhaa majirani wakawa hawamuoni, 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 wakasema mbona hajawahi kutuaga, hebu twende tukaangalie nyumbani kwake. Kwenda nyumbani kwake, dirishani wakakuta nzi. Hi, nzi. Vunja mlango kufungua, amekufa. Amekufa nini? Amekufa njaa. Njaa. Jamaa alikuwa hataki kabisa mambo ya kuomba omba, akaamua kaina njaa mpaka kufa. Basi wakaja, watafanyaje? Waanze kukusanya kusanya vitu, waanze kuvipanga kuvipanga, kuja kuangalia chini, walikuja kukuta kuna box moja kama la zamani, kama vile la urithi.
La miaka ya kitambo, kuvunja lile boksi lina madola na madola na madola, ambayo ni hela nyingi kiasi kwamba walipopiga hesabu angetumia maisha yake yote na asingezimaliza. Aliachiwa na babu yake, sio? Haleluya. Lakini alipokuwa anafagia lile box alikuwa analikanyagia mambo ya mibabu mimi ya nini? Eh? Anataka habari za kufufuka kwa Lazaro, anataka habari za Yesu kutembea juu ya maji, anataka habari za Yesu kulisha mikate, anataka habari za kufa kwa Yesu sukumie huko. Laiti ungelijua lile box linaloitwa kufa na kufufuka kwa Yesu, ukilifungua utakuta limeandikwa Sala ni mzima. Haleluya. Utakuta limeandikwa ni tajiri. Utakuta yale ndiyo yaliyomo ya kifo cha Yesu. Haleluya. Ila kwa sababu umelipuuza, unakomana Lazaro. Haya. Lazaro mwenyewe alikufa tena sasa, kwa taarifa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti ungelichukua lile box linaloitwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ukalifungua, ungelikuta mle yaliyomo kwamba mateso yako yote yako humu, shida zako zote Yesu alizichukua ziko humu, utasa wako wote uko humu, sio uchungu wako wote uko humu. Laiti ungelijua, basi Isaya anasema I say, na kwa kupigwa kwake, Isaya ameliona hilo box, anasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sikiliza, Isaya analiona hilo box hata Yesu hajaanza kuzaliwa. Lakini Isaya alitoka pale mwenye furaha kwamba msiniambie neno, nimeliona box moja hivi linaitwa yaliyomo ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake yule jamaa sisi tuko huru, sisi tume. Nafikiri siku hiyo alikuwa anashangilia na kuruka, kuna matatizo gani? Sasa, kuna kitu nimekiona. Lakini nina wasiwasi kama hicho kizazi kitakuja kuona hilo jambo. Haleluya. Wataendelea kutia huruma, wataendelea kukandamizwa na vitu ambavyo tayari vipo kwenye box linaloitwa yaliyomo ya nani? Ya kifo cha Yesu Kristo. Haleluya. Nisogee mbele kidogo. Mimi nasogea mbele. Haleluya. Nasogea mbele kwenye somo, naenda hatua nyingine. Sasa unaweza ukanishangaa kwamba sasa mtumishi anayeongea mbona hayo tunayajua? Anyway, hayo ndiyo yaliyomo ya kifo cha Yesu. Isaya anasema hiyo ndio habari muhimu zaidi kuhubiriwa. Hata tukihubiriana kila siku hiyo hiyo tutakuwa tupo sahihi sana kuliko leo tukahubiria nywele, kesho tukahubiri kucha, kesho tukahubiri mawe, kesho si tukahubiri sijui vidudu gani. Kuna masomo siku hizi bwana. Kuna masomo humu mtandaoni humo. Makanisani kuna masomo ni balaa. Ni balaa. Bora hata hizo za kufuka kwa Lazaro. Zingine sijui wamezitoa wapi ndugu yangu. Lakini Isaya anasema habari muhimu ni habari gani? Ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Ndio habari muhimu. Ni muhimu kiasi kwamba ilimchanganya mtume akaona hii itanipunguzia wafuasi, akaitoa. Kwa sababu siku mtu akitafakari sasa, kumbe anachomoka. Haleluya. Ni hivi. Nilikuwa ni mtu ambaye nateseka sana na magonjwa mimi hapa. Sana. Sana kiasi kwamba asilimia kubwa ya hela yangu ilikuwa inaishia hospitali. Yaani kiasi kwamba nilimaliza hospitali zote kule Luguruni, nikaja Mbezi nikamaliza, nikaanza kwenda Mwananyamala. Hapo ni baada ya kutoka Ubungo. Ni hivi, maombi hayakunisaidia, habari za kufufuka kwa Lazaro hazikunisaidia, habari za hazikunisaidia. Ni mpaka siku moja nikiwa katika hili na lile nikaangukia Mathayo 8:17 inayosema mwenyewe aliyachukua. Anasema kabisa ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya. Okay? Kusema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu. Kwa tukarudi pale pale kwenye habari alizokuwa anasema Isaya kwamba sijui kama watakuja kuelewa. Lakini wangeelewa hizi basi. Haleluya. Roho wa Mungu, yani aisee, namshukuru Mungu.
Kama kubahatisha, sio kwa, of course ni kuongozwa, lakini nikaangukia Mathayo 8:17, nayo ikanirudisha tena kwa Isaya kwamba kama ilivyonenwa na nabii nani? Isaya, kusema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Aha. Kwa tukarudi tena kwamba tukio la muhimu ni kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu, hili ndio tukio la muhimu. Kwa maneno mengine, hii ndio ibada ya muhimu. Haleluya. Hizo zingine zinakusisimua, sawa, lakini hazina kitu cha kukuachia. Zitakusisimua, zitakuponesha, hata sisemi kwamba huwezi kupona, zitakuponesha hata wiki mbili. Lakini Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu husema nitarudi tena. Kwa hiyo mimi nakupa uhakika kwamba atarudi tena. Akirudi, kitu kinachomsumbua ni tukio hili moja tu, achana nayo mengine, moja tu. Haleluya, moja tu, moja. Haha. Anyway, so namna gani tunaweza sasa tukaanza kuishi uhalisia aliyouona Isaya kwamba amechukua huzuni zetu? Si umeelewa? Ni hivi, lile begi la kifo cha Yesu ukiangalia mle mna huzuni yako iko mle ndani. Kitu chochote cha kukuletea huzuni, amechukua huzuni zako, amechukua aibu yako, amechukua mateso yako. Jamani, si mtu mzuri wewe. Jafu hilo jambo si kubwa. Kwani Lazaro aliambiwa kwamba baada ya kufufuka kwa Lazaro amechukua mateso ya mtu? Kimsingi alivyofufuka Lazaro, wengine waliendelea kufa tu, na Lazaro mwenyewe naye hata akafa naye mwenyewe. Lakini alipokufa yeye aliyachukua tu. Haleluya.
Amen.
Oh, wow. So nataka niende sasa jinsi ya kuyaishi mambo haya, ndugu zangu. Cha kwanza, yaamini kama yalivyo. Ni hivi, swala la Yesu kufa ni kubwa kuliko mimi kukuwekea mkono. Haleluya. Swala la Yesu kufa kwa ajili yako ni kubwa kuliko kupakwa mafuta. Sisemi kwamba hayo mambo hayapo kwenye Biblia, ila nasema ni madogo sana tukilinganisha na hili tukio kubwa la Yesu kufa kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo naanza kutaka uanze kutembea kwa imani hii kwamba nimechungulia box la kifo cha Yesu, nimeyaona mateso yangu yako mle, nimeona shida zangu ziko mle, nimeona kitu chochote kinachoweza kumfanya mtu akawa sio salama kiko mle. Kimsingi nimeona maisha ya nje ya Edeni yako mle. Sasa Mungu kanirudisha tena wapi? Edeni, alikomfukuza Adamu kwa ajili ya dhambi, kwa sababu lile neno dhambi limeondolewa kwangu. Kwa Yesu kufa akalipa mshahara wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Kesho ukiamka ukasikia magonjwa, mwambie shetani, sikiliza nikwambie, hivi viko kwenye kile kikapu kile kinachoitwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Hivi ninavyoongea, ondoeni matakataka yenu kwenye huu mwili right now, kwa sababu Kristo Yesu alichukua, viko kule. Haleluya. Na kutoka kwenye lile kapu mimi nimepokea uzima. Yesu amechukua magonjwa yangu akanipa uzima, amechukua shida zangu akanipa raha, amechukua tabu zangu akanipa starehe. Haleluya.
Amen.
Nieleze kidogo kuhusu imani. Imani sasa ni kuishi kwenye huo uhalisia, sio kana kwamba we Yesu nisaidie. Unaongea vitu gani? Yesu hana msaada mwingine zaidi ya kufa wewe. Umesikia? Yesu hana we. Hivi wewe umeamua kumsaidia jirani yako, ukasema haya, mwanangu huyu atakuwa anaishi kwako kuanzia leo, anakusaidia kila kitu kwa gharama zangu. Tena nashangaa tena jirani kesho, nisaidie jirani. He, he, he. Nimetoa mpaka mwanangu. Sasa kwa taarifa yako na mwanangu naye namrudisha. Si umeelewa?
Mungu hana msaada mwingine tena. Sawa? Tumia huo uliopo, la sivyo utakufa njaa kama yule bwana. Na chini kuna box la babu yake alimwachia hela. Haleluya! Kwa sababu ya ujinga. So ishi katika uhalisia kwamba Kristo Yesu alikufa. Ukiamka asubuhi, sema tu kwamba Yesu alichukua tabu zangu, sina tabu. Yesu alichukua magonjwa yangu, sina magonjwa. Yesu, hata kama havileti maana kwenye akili zako za kawaida, achana nayo. Sawa, nikufundishe kanuni moja ya imani iliyonisaidia sana, inaitwa hivi: imani iliyoko moyoni itatenda kazi hata kama kuna mashaka kichwani. Nimesemaje? Imani iliyoko moyoni itatenda kazi hata kama kuna mashaka kichwani. Ngoja nirudie tena. Imani iliyoko moyoni itatenda kazi hata kama kuna mashaka wapi? Kichwani. Kwa sababu kichwani kunapata shida kwa sababu hakujafundishwa hivyo. Na Yesu, uzuri wa Yesu naye hakai kichwani, kwa hiyo hamna shida. Si umeelewa? Kwa hata kama kichwa chako kinakataa, wewe sema ndo mkubali, mkatae, taarifa ni hii hapa. Yesu alichukua magonjwa yangu, Yesu alichukua tabu zangu, Yesu alichukua shida zangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Na hili tukio Isaya amesema ana wasiwasi kama watu hawatalielezea. Sasa mimi asubuhi hii naanza kulielezea. Yesu alichukua magonjwa yangu kwa kufa kwake. Yesu alichukua kifo changu kwa kufa kwake. Yesu alichukua dhambi zangu kwa kufa kwake. Sina dhambi, sina magonjwa, sina hatia, sina nini chochote kibaya ambacho kitaki. Usiseme mbona kama napozidi kuongea sisikia amani. Achana na kusikia amani, kuto kusikia amani, wachana navyo. Kili hayo, yaongee hayo. Haleluya. Ili usije ukalogwa kama wale jamaa wa Galatia. Nimeweza kusema kwamba shetani yupo tayari akuachie kila kitu, lakini akupoteze hapo tu. Shetani yupo tayari akupe maboksi mengine yote. Yote, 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 yote. Lakini afiche moja tu. Linaitwa kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa sababu akificha hilo moja, siku yote akiamua kukupiga na ugonjwa anakupiga. Anaweza akakuacha, ila siku akiamka akasema, hii malaria tupeleke wapi? Kwa nini tusipeleke pale? Mbona yule mama miaka 3 sasa tumemsahau. Akija, kwa sababu lile box alilificha, anakurushia. Ila kama lile box unalo, akirusha unapangua pu. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo ndicho alichokifanya kwa Wagalatia. Anasema hivi kwamba shetani anaweza akakuachia ufunuo eneo lingine, akakuachia uenjoy, lakini atahakikisha anauziba ufunuo huu hapa. Unaitwa nini kipo ndani ya kifo cha Yesu? Kwa sababu leo umeusikia, nataka usiuache, usiufanye ni ufunuo wa Pasaka mpaka tena Pasaka. No. Uwe ni ufunuo wako wa kila asubuhi unapoamka. Kili kifo cha Yesu kimekufanyia nini? Utaanza kumuona shetani mara moja akikuaga katika milango yako. Na anaonaga kama kwenye milango anachelewa, huwa anapita mpaka madirishani, anatafuta njia ngapi? 7 tofauti za kutawanyika. Kwa sababu sasa umeshika penyewe. Penyewe. Sio kama kukamua jipu, unaweza kukamua wewe kama hujatoa kile kiini. Uwe na uhakika kesho tena yule mtamkuta haamki. Nini tena? Bado kiini kipo. Haleluya. Nasema hivi, ukitaka kudili na kiini cha matatizo yote yanayoleta shetani, hapa ndio penyewe. Kifo cha Yesu kimekufanyia nini? Hebu simama mahali ulipo. Kifo cha Yesu kimekufanyia nini? Lola pasha saka la mande Christos. Gisala uponyoto kusins. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, mimi sitakaa tena gizani
Bwana Yesu, mimi sitakaa
kama wale wengine ambao walilogwa wasitambue nini kipo katika kusulubiwa kwako na kufa kwako na kufufuka.
kama wale wengine ambao walilogwa wasitambue nini kipo katika kusulubiwa na kufa na kufufuka.
Kama shetani aliwaacha hata wafanye miujiza, lakini wasielewe habari za kufa na kufufuka kwa Yesu.
Kama shetani aliwaacha hata wafanye miujiza, lakini wasielewe habari za kufa na kufufuka.
Mimi sitaziacha.
Mimi sitaziacha.
Na sasa nimetambua kwamba hili ndio tukio muhimu zaidi ulilowahi kulifanya kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, ili niwe na uzima tele.
Na sasa kwamba hili ndio tukio muhimu zaidi ulilowahi kulifanya kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, ili niwe na uzima.
Uzima wa milele, uzima katika dunia hii, uzima katika kazi yangu, uzima katika ndoa yangu.
Uzima wa uzima katika uzima katika Uzima Ni hili la kufa na kufufuka Katika jina la Kuanzia leo sitaliacha.
Ni hili tukio la kufa na kufufuka kwa Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo sitaliacha, Kila siku nitalikiri, nitalitafakari katika jina la Yesu.
Kila siku nitalikiri, nitalitafakari Katika jina la Tukio hili limeondoa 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 ya kila Kwa jina la Kwa tukio nalaani mateso yanayojitokeza, nalaani magonjwa yanayojitokeza, nalaani kila ubaya unaojitokeza Kwa jina la Yesu.
Ni tukio hili limeondoa dhambi, limeondoa magonjwa, limeondoa mateso ya kila aina kwa jina la Yesu. Kwa tukio hili ninalaani mateso yoyote yanayojitokeza leo, ninalaani magonjwa yoyote yanayojitokeza leo, ninalaani kila ubaya unaojitokeza kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Kisho yaliyomo ya kifo.